Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tuna fundisho linalosema ndoto nne, safari ya maisha yako itapendeza. Huenda leo rafiki yangu unapitia magumu, umeomba sana, umefunga sana, lakini majibu ya maisha yako ulikuwa hujayajua kama Mungu amezungumza na wewe, kama Roho Mtakatifu amekupa majibu. Kuna watu wengi wanaomba na hawajui kama wamejibiwa, kumbe wameshajibiwa. Roho Mtakatifu anaweza kujibu hivyo. Ukigundua, ukitambua na ukafahamu, unaweza kubadilisha ndoto yako kuwa uhalisia. Wengi hawajui, ndio maana majira hayo yakipita bila kujua, basi hakuna matokeo. Maana maandiko yanasema hatujui, hatufahamu, au hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani, na watu wa Mungu wameangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kukosa maarifa ya kujua sauti ya Mungu ina maana ni kufunika kile ulichopewa. Kwa sababu ili tuweze kuthibitisha kitu kilicho rohoni, lazima tukijue, tukifahamu, tukitambue, tukielewe, alafu tuanze kufanya matendo yatakayoweza kuendana na kile kitu tulichokiona. Ina maana ni sawa na imani, kwa sababu ile ni sauti ya Mungu inayoendana na imani. Kwa hiyo tukiweka imani katika yale matendo kwa kufanya vitu, tunathibitisha kile tulichoonyeshwa na kile tulichoonyeshwa kinaanza kufanya kazi. Kuna watu leo unaweza kuota kwenye ulimwengu wa roho, unaombea watu na wanafunguliwa. Kwa hiyo ukiwa na imani ukachukua hatua ukaanza kuwaombea kimwili kabisa, ile miujiza unayoona kwenye ulimwengu wa roho itaanza kutokea na utashangaa majibu yasiyo ya kawaida. Wengi hawajui hilo, ndio maana hawapati matokeo ya ndoto yao na wanahisi ndoto ni kitu tu. Lakini ndoto ya kwanza inayoonyesha safari ya maisha yako itapendeza ni ndoto unaona nyota, jua, mwezi vinawaka vizuri. Hiyo ni ishara nuru na safari yako itang'ara na utakuwa na kibali kisicho cha kawaida. Kumbuka Ibrahimu alichoonyeshwa. Aliambiwa nini? Aliambiwa na Mungu kabisa, njoo nje, tazama juu. Akaona nyota, akaona mchanga, akaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota hawa au kama mchanga wa baharini. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukielewe. Cha pili ni ndoto umevaa vizuri ndotoni na unapendeza. Ina maana safari yako itapendeza hata kama kwenye ulimwengu wa kawaida unaona unapitia magumu au vita. Tatu ni ndoto unashangiliwa. Ina maana ni ishara ya kupata kibali. Huenda kwenye ulimwengu wa kawaida unaona unakataliwa, mambo hayaeleweki, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona unashangiliwa. Jua milango itafunguka na utakuwa na kibali cha hali ya juu. Cha msingi ni kuzidi kujikita kumpenda Mungu, lakini pia na kuzidi kutengeneza maisha yako na kuangalia nini ufanye ili kifungue kile kibali au ile ndoto iweze kutimia. Lakini nne ni ndoto upo na watu maarufu sana, au unaona upo na watu watumishi wakubwa sana, na kwa mema si kwa mabaya. Unaweza kuota watu maarufu lakini kwa ubaya. Ukiona kwa ubaya, ina maana Mungu anakuonya wale watu. Huenda unawafuatilia rohoni au unawafuatilia kwenye mafundisho au unawafuatilia kwenye nyimbo zao, kumbe si watu sahihi. Ina maana wanakufunga, kwa sababu unapomfuatilia mtu, roho yako na roho ya yule vinashirikiana. Sasa kwenye roho ya huyo na roho yako, ina maana jua kuna roho zinaziongoza hizo roho. Kwa zile roho spilia ya shetani, kama wewe umeifuata ile itakuibia, lakini kama ni mtu wa Mungu ina maana itakubariki. Kama ni mtu wa giza, ile roho itakuibia kile, kwa sababu umeingia kwenye teritori yake au umeingia kwenye mipaka yake. Unapomfuatilia mtu ni kama umesafiri, umeenda kwenye nyumba ya mtu rohoni. Kwa hiyo ukiona umeenda kwenye nyumba ya mtu jambazi, usitegemee kutoibiwa. Hivi ndivyo watu wengi wameibiwa nuru zao, wameibiwa maisha yao, wameibiwa nyota zao na maisha yao hayaeleweki. Kwa hiyo hili nililokufundisha ni kanuni ya rohoni. Kama unavyoweza kumfuatilia mtu ukaenda ndani ya nyumba yake kimwili, mkazungumza, kama ni mbaya akakufanyia ubaya, kama ni mwema akakufanyia mema, ndivyo na rohoni ilivyo. Unapomfuatilia mtu hata mtandaoni ukamfuatilia, na maana roho yako imeenda kukutana na roho ya yule. Kama ni mtu mbaya, jua kuna kitu kitaibiwa, maana anaongozwa na roho wa shetani. Kama ni mtu mwema, jua kuna baraka utapata, kwa sababu zipo tele mikononi mwa Mungu kama anaongozwa na Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.